Aidha, kuna juhudi kubwa zinafanyika hapa nchini kupitia sera, sheria na nyaraka mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watoto wote akiwemo mtoto wa kike anapata fursa sawa katika elimu. Mifano ya juhudi hizo ni pamoja na kutungwa kwa sheria ya haki za mtoto ya mwaka 2009 na waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2021 kuhusu urejeshwaji wa wanafunzi waliokatiza masomo katika elimu ya msingi na sekondari kwa sababu mbalimbali ikiwemo na wale waliokatiza masomo kwa sababu ya ujauzito. Waraka huu ulifuatia maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anahimiza mtoto yoyote asiachwe nyuma katika swala la elimu, hata kwa wale ambao kwa bahati mbaya au kwa kukosea wakati huo waliacha shule, tusije tukawafungia maisha yao, kwa sababu tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Ukimnyang'anya mtoto ufunguo huo, basi umemhukumu maisha yake yote yaliyobaki. Na katika hili, pamoja na takwimu ambazo nitazisema hapa na zimesemwa na dada yangu Nusu, tunapenda kufanya tathmini ya zoezi lile la kuwarudisha hasa watoto wa kike walioacha masomo kwa sababu ya ujauzito na kurudi mashuleni, kuona mafanikio na changamoto walizonazo ili kuangalia namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwenye hilo nina salamu zangu kwa UNICEF kupitia kwa ndugu yangu Daniel Baheta kwamba na naialika UNICEF ishirikiane na wizara yetu katika kufanya utafiti na kufuatilia wale wote ambao wamerudi mmoja mmoja, kumhoji, kuangalia mazingira, mafanikio, changamoto na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kutekeleza maelekezo haya ya rais wetu. Kwa hakika wanaoacha shule wengi zaidi ni watoto wa kiume, lakini ningependa stadi hii ianze awamu ya kwanza kwa kufuatilia wale mabinti waliorudi, lakini iendelee kuangalia watoto wengine wote, na hii ni kufuatia kazi kubwa ilifanywa mwanzoni kule mkoa wa Mara na timu ya watafiti kwenda kuangalia watoto walioacha shule, changamoto zao, kwa nini warudi. Baadhi ya matokeo ya awali ya uchunguzi ule kwa kweli yalisikitisha, lakini vile vile yalitoa matumaini kuna namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda shule. Kwa bahati mbaya, stadi ile haikukamilika. Shirika ambalo lilikuwa linafadhili lilichukua watafiti, walifanya kazi ile kwa gharama zao, hawakuwahi kulipwa. Watafiti wale walikuwa na moyo mkuu wa kuja kuleta ripoti hiyo kwangu, nikaiona. Kwa hiyo naalika UNICEF, ndugu yangu Baheta, kufuatia juhudi hizi za serikali na maelekezo ya rais wetu, leo tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani. Na Tanzania ina mengi ya kujivunia. Baadhi ya mafanikio tuliyopata ni pamoja na idadi ya wasichana waliorejea shuleni kupitia mfumo rasmi na usio rasmi baada ya kukatiza masomo mpaka sasa ni wanafunzi 7995. Pili, mwaka 2022-2023 wanafunzi 636 waliofaulu vizuri katika masomo ya sayansi wakiwemo wanafunzi wa kike 261 ambao ni sawa na asilimia 41 ya wanafunzi ambao wamenufaika na Samia Scholarship. Na ili nirudie tena, yule binti alikuwa anajaribu kuruka kamba hapa, nilimuuliza, ameniambia anasoma PCM na combination ya sasa na yuko form 6. Kwa wale wanaofaulu vizuri sana katika masomo ya sayansi na wanaamua kwenda kusoma science, engineering au medicine vyuo vikuu vya hapa nchini, watanufaika na ufadhili wa moja kwa moja wa Samia Scholarships. Kwa hiyo tulivyotoa ufadhili huo kwa wanafunzi ambao jumla wanafunzi ambao tuliwatoa ambao ni wanafunzi takriban 640, asilimia 41 ya wanafunzi walikuwa mabinti, na sio kwa sababu ni mabinti, ila na wenyewe walifaulu vizuri na wamenufaika na Samia Scholarship, na tunatarajia wengi zaidi wataendelea kunufaika nao. Tatu, uwepo wa mazingira wezeshi kupitia miongozo, miundombinu na vifaa mbalimbali yaliwezesha watoto wenye mahitaji maalum kupata elimu. Ndio yule